Asante sana ndugu zetu wa Tanzania na watazamaji wote waheshimiwa mahali popote mlipo. Naomba niwasalimie hamujambo, natumai u mzima, ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Karibu katika Uchanganuzi ili niendelee kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa lile la Tanzania. Hali si hali katika taifa la Tanzania baada ya maandamano mapya makubwa kutangazwa na kuanza rasmi taifa la Tanzania. Kwa nini haya yote yanashuhudiwa? Naomba kuweka kanda ambayo inathibitisha haya, ambayo inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuwafahamisha katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda kwa heshima na taadhima, naomba tukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, ila tu na kupembeleza uweze kusubscribe. Maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa sana tena zaidi na Maulana akae katika kiti cha enzi, na ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kuwajulisha yale ambayo yanaendelea, kwa sababu tuko hapa kwa meza ya habari kuwafahamisha yanayoendelea taifa la Tanzania. Naomba tusikize hii kanda vile maandamano yatakuwa makubwa baada ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kutangazwa kwa rais. Tusikize.
Wanasema sasa hivi haya maandamano, wanasema leo maandamano ya leo wanayahitaji yawe makubwa zaidi ya haya siku zilizopita. Wanasema sasa hivi msiwachie Gen Z peke yao haya maandamano, kila mtu, mwanamke, mwanaume, wanasema wao watalinda. Wamesema wameanza jana bila yeye, information zote zinapita pale. Samia kisha kimbia nchi, hayupo, watamtangaza kama mshindi and then atarudi leo leo, watamwapisha leo leo, alafu atakimbia tena akienda kusikilizia huku kama maandamano yameweza kuisha, kama yuko safe kurudi na kuendelea kuishikilia nchi.
Umesikiza vile wameweza kutangaza kutoka Tanzania vijana wa Gen Z, na kuna mwingine aliweza kuchapisha chapisho na kusema ya kwamba Gen Z wanasema kuanzia sasa wanatangaza mapambano na hao waliojiapisha kuwa madiwani, wabunge na rais, maana hakuna aliyewapigia kura. Sasa watasema hizo kura walizotoa ama walizitoa wapi? Umesikiza? Hali hii imeleta tete katika taifa la Tanzania. Ndio maana wametangaza mapambano na kuandamana upya ama maandamano mapya kushuhudiwa katika taifa la Jamhuri la Tanzania kwa sababu ya hayo wameweza kuyasema. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the protest in Tanzania. Kwa nini Gen Z wanatangaza kuanza mapambano na maandamano mapya katika taifa la Tanzania? Number one, kutangazwa kwa rais mpya Samia Suluhu Hassan kwa rais mteule wa 2025. Kulingana na tume ya uchaguzi katika taifa la Tanzania, waliweza kutangaza kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kujizolea kura milioni 31.9, kumaanisha ni asilimia 97.66, ushindi ambao haujawahi shuhudiwa katika historia ya Wanatanzania, kwa sababu kura zile ambazo zilikuwa zimekuwa registered ama kuandikishwa katika taifa la Tanzania ni milioni 37. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais alipopigiwa kura 2020 mwaka 2020 Aliweza kupata kura milioni 12. Sasa swali, how come Samia Suluhu Hassan anapata kura zaidi ya mara mbili kwa zile ambazo walizopata wakiwa pamoja na John Pombe Magufuli? Tena nani aliweza kupiga kura hizo? Kwa sababu siku ya Jumatano tarehe 29 maandamano yalikuwa yanatanda kila mahali wakati uchaguzi ulikuwa unaandaliwa, kura zikatapakaa kila mahali, kurushwa, kuchomwa hapa na pale, vituo kuharibiwa, mengi yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo swali, walizitoa wapi hizi kura? Namba 2, kwa nini wanaandamana? Kulingana na chapisho lingine la Linus Kaikai, ameweza kuchapisha na kusema ya kwamba Tanzania parliamentary results. Ruling Chama cha Mapinduzi CCM wins 270 out of the 272 parliamentary constituencies and opposition party ACT Wazalendo wins 2 seats only. Kumaanisha Chama cha Mapinduzi CCM wabunge waliweza kuchaguliwa 270 out of 272, kumaanisha CCM iliweza kushinda kila mahali. Lakini nani aliwapigia kura hizi wakati wa uchaguzi siku ya Jumatano? Hili limesababisha maandamano kuanzwa upya katika taifa la Tanzania kuhakikisha ya kwamba kuna uwazi na haki katika wananchi wote ambao ni wa Tanzania. Namba 3, wanaandamana kwa sababu wanataka demokrasia katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa mrengo wa upinzani yupo kwa jela. Wanataka aachiliwe huru, mambo ya utekaji nyara yafikishwe mwisho, tume ya uchaguzi iweze kuundwa upya, kwa sababu Tundu Lissu ni yeye alianzisha mchakato huu akisema ya kwamba no reforms, no elections, mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Na tena wanataka uchaguzi upya ama waweze kuandaa uchaguzi mwingine katika taifa la Tanzania. Lakini nimekuwa nikifuatilia yale ambayo ni kivipi wa Tanzania wanafanya uchaguzi wao baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza yule ambaye ni mshindi. Hata ukienda mahakamani, hayo yote hayana msingi, ila tu ni kuendelea vile waliweza kutangaza. Kuna uongozi ambao unadaiwa kuwa wa kiimla ikiwa matangazo yametangazwa na tume ya uchaguzi, hayo matangazo ni ya mwisho, hakuna yule ambaye anaruhusiwa kupinga. Lakini imefika wakati vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla wanasema ya kwamba power belongs to people and not to leaders, kumaanisha kile ambacho wanahitaji, kwa sababu wao ndio hulipa hawa viongozi mshahara wa kila mwezi, lazima wasikizwe ni kipi ambacho wanachokitaka, ni haki yao ambayo wanaitafuta katika taifa la Tanzania. Maandamano yaendelee ama yasiendelee baada ya Samia Suluhu Hassan kutangazwa? Kuna ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Mipango yote imekamilika ya kumwapisha Samia Suluhu Hassan, ingawa inadaiwa kwamba hayupo katika taifa la Tanzania wakati alitangazwa, na inadaiwa kwamba atarejea Tanzania kutangazwa na baadaye aondoke Tanzania hadi siku ile utulivu utakuwa umeshuhudiwa katika taifa la Tanzania ili kuendesha shughuli zote kama rais katika taifa la Tanzania. Tupo papa hapa tunaendelea kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.